Leo ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2025. Mtazamaji popote pale ulipo, ni msimu wa 8 wa Tanga Women's Gala ambapo maonyesho hayo hufanyika katika viwanja vya Tanga International School. Undani wa taarifa hii tunaungana na Mshenga the host. Mimi naitwa Nasir bin Nasir, nyuma ya kamera si mwingine ni Sam mimi ama Sam Samples.
Mtazamaji wa Five Brothers Media, tuko hapa katika eneo la maonyesho ya Tanga Women Gala ikiwa ni msimu wa 8, na tunatembelea katika mabanda ya wajasiriamali na wafanyabiashara ambao wamejitokeza katika viwanja hivi vya Tanga International School maarufu kama Darajani. Na hapa tumetembelea katika banda la Mohuda, duka la mitandio, kwa ajili ya kuzungumza nao na kufahamu bidhaa ambazo wamekuja nazo katika maonyesho haya. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Haya, hapa panauzwa nini na nini hapa?
Duka letu haswa linahusiana na mitandio, linapatikana barabara 13 kwa 14 Taifa Road. Duka letu unapata mitandio ya aina tofauti ya watu wa rika tofauti tofauti, mitandio midogo, mitandio mikubwa, mitandio ya bei za chini, bei za juu, na pia tunaweka manukato ya aina mbalimbali kama hizi Hollywood, udi wa kupaka, udi wa kuchoma. Yaani tuna mix vitu kama English Gold, vipodozi kidogo. Yaani tuna remba remba kidogo. Yaani mwanamke akifika hatoboi.
Sawa. Kwa mwanamke akifika hapa hatoboi. Hapa anapo kuna nini hapa?
Hizi ni hina. Hina za kuchorea na stika zake hizo. Hizi hina na hizi stika.
Okay.
Siku hizi mambo ni up to date. Unabandika, unapaka tu hina kwa juu. Haina haja ya mchoraji.
Kwa hiyo unatuambiaje msimu huu wa 8, mathalan mtu akatembelea hapa katika banda la Mohuda, duka la mitandio, atafurahi kuondoka na vitu vya kisasa ambavyo vinakwenda na wakati?
Ndiyo, yani nina uhakika nikimuuzia bidhaa mteja wangu atarudi kunitafuta tena.
Tuende pale kwenye mitandio pale tujionee aina ya hiyo mitandio ambayo ulikuwa unatuambia. Kwa mfano kama hii hapa ni bei gani mitandio yote?
Ndio, bei ya chini ni 8,000. Ni quality yake pia ni nzuri sana. Inaanzia 8,000, iko 12,000, iko 15,000, ziko za 28, ziko za 18,000, ziko za 45, ziko za kama hizi 38, ziko tofauti tofauti.
Okay, brand hizi ambazo umekuja nazo kwenye maonyesho haya ni brands kutokea wapi? Ambazo umezileta hapa na umezipanga kwenye bei hizo?
Sawa, brandi zangu zinatokea China na Dubai. Lakini China pia sio kama ni low quality. Ni quality ya juu. Ni quality ambayo ni uhakika.
Haya basi tukushukuru.
Sawa, asanteni, karibuni dukani kwangu.
Haya, asante. Okay, baada ya kutoka katika banda hili la Mohuda, duka la mitandio, bado tunatembelea kwenye mabanda mengine tukijaribu kuangalia bidhaa ambazo wamezileta katika msimu huu wa 8 wa jukwaa la Tanga Women's Gala hapa katika viwanja vya Tanga International Darajani, na kushuhudia kazi ambazo wamezileta hapa ikiwemo kazi za kibunifu lakini pia biashara mbalimbali. Tunafahamu kwamba jukwaa hili linakuwa ni nyenzo ya kuwainua kwa namna moja ama nyingine. Twende zetu. Bana, tumefika katika banda la Michael Collection ambao hawa kama ambavyo unaona wana bidhaa mbalimbali ambazo wamekuja nazo hapa. Naona perfumes. Ngoja tuzungumze naye muhusika hapa. Mambo, majina yako unaitwa nani?
Poa, vipi? Kwa majina naitwa Fatma Almas kutokea Tanga.
Fatma, katika maonyesho haya mmetuletea bidhaa gani?
Tumeletea mashuka, maduvet, mapazia pamoja na perfume na vitu vingine, pochi hivyo na urembo urembo.
Aha, mmezingatia sana wanawake, naona urembo rembo mwingi sana wanawake. Wanaume tunafanyaje hapa?
Wanaume vitu vipo, kuna saa, kuna perfume, mabegi, ndio.
Okay. Sawa, nilikuwa nimeona hizi. Hizi bei gani?
2500 hizi.
2500.
Ndio.
Mnatengeneza wenyewe
Tengeneze.
au?
Kuna sehemu tumechukua tu hizo.
Aha. Ni nzuri lakini warembo wanazipenda hizi.
Kwa ajili wanawake wanatumia kwa ajili ya kuvaa mikononi na wengine kubana kwenye nywele.
Wanavaa mkononi na kwenye nywele.
Oh. Sawa sawa. He, bidhaa gani nyingine hapa kwako ambayo ni expensive, wateja wako wakija hapa wataifurahia?
Hapa labda pochi.
Wow.
Pochi ndo bidhaa ambazo wananunua sana wateja wetu. Ndio.
Kama hiyo hapo bei gani?
Hii 35.
35. Mbona ndogo sasa?
Ah, hii ni kubwa, si ina vitu vingi ndani. Hii ni kubwa, sio ndogo, ni kubwa.
Ah, okay.
Yes.
Sawa sawa. Haya, asante. Nimeona pia saa, perfumes. Hongera sana.
Asante.
Haya, asante sana. Okay, katika msimu huu wa 8 wa jukwaa hili la Tanga Women's Gala hapa katika viwanja vya Tanga International maeneo ya Darajani, ikiwa ni siku ya kwanza, tumepata bahati ya kukutana na moja kati ya watu muhimu sana katika jukwaa hili, Anti Sadaka. Habari yako?
Salama salama.
Hivi mimi ndo nikwambie karibu Tanga au wewe uniambie karibu Tanga? Maana Tanga umekuwa mwenyeji sana siku hizi.
Kitu kimoja mnakosea, mi ni mzaliwa wa Tanga.
Ehe. Mashallah.
Mimi kwetu kwa Minchi na 17.
Kwa minchi na 17. Ehe. Basi haya, sote tuko Tanga na tumekaribia. Pengine umekuwepo kwenye misimu yote. Msimu huu wa 8 ni kitu gani unakiona ni cha tofauti ambacho leo ikiwa ni siku ya kwanza umekiona na umekifurahia katika maeneo haya?
Mashallah, yani kitu ambacho mimi nimeingia tu kwa sababu nilikuwa hapa jana usiku, sasa nilipofika leo asubuhi kila kitu kimebadilika. Kwanza nimeanza kupata the international feeling.
Yeah.
Naiona Tanga Women's Gala kama sasa inakwenda kuwa global, kwa sababu kama hapa ndio showcase ya utamaduni wa Tanga, maana yake ni kwamba kila kitu kinachohitajika from Tanga watu watakuwa wanakuja kukiona hapa.
Yeah.
Na kama ukiangalia jinsi ambavyo tumegawa kwa wilaya, maana yake ni kwamba kwenye kutoka kila wilaya sasa watakuwa na chance ya kuleta kushowcase vile vitu ambavyo vinafanyika kule kwao, kuanzia mavazi, chakula, kwa sababu chakula wanachokula Wadigo sicho wanachokula Wazigua wa Handeni, sicho wanachotumia Wakinga, sicho cha wa Lushoto, sawa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutaanza kwa kuangalia mkoa, lakini mwisho na uhakika kabisa tutapata partners, kwa sababu Tanga ni eneo la zamani.
Katika misimu yote mmekuwa mkikutana na wajasiriamali wanawake na mmekuwa mkizungumza nao mara kadhaa kuhusiana na kubadilika katika muundo wa biashara, kubrand vile wanavyovifanya, lakini pia kujisajili kuweza kuwa rasmi. Pengine ule wimbo mliokuwa mkiuimba kila wakati kwa wakina mama, unaona kuna mabadiliko katika msimu huu?
Kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu pia wale ambao tulianza nao mwanzo sasa hivi wameshakuwa ni wafanyabiashara wakubwa. Maanake zamani na mwanzo nakumbuka ile tulivyoanza kuongea nao walikuwa wanajiita wajasiriamali wadogo. Lakini sasa hivi kuna watu wako bold enough wanasema mimi ni mfanyabiashara, na ukiangalia kweli kila kitu yuko sawa. Kwa hiyo sio tu kuimba, lakini sasa hivi wanatenda, sasa hivi wanaishi ile kauli. Na huwa mnapenda kuambia hivi, basi Tanga tuache kuishi kimazoea. Kwa hiyo hata ukiangalia vitu wanavyofanya sasa hivi wanaangalia maeneo mengine pia wanafanya nini.
Sawa, moja kati ya mambo mlikuwa mkiyahimiza ni kazi za mikono zitengenezwe vizuri ili ziweze kwenda duniani, ziuzike popote. Mmeona hiyo tija katika ukuaji wa kazi za mikono kwa hawa wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara?
Tena tumeiona kwa nguvu sana. Kwa mfano ukiangalia Binti Saad, yani yeye vitu vyake tayari vimeshafikia international standards. Ukiangalia hata Sabasaba, Tanga Women Gala tulikuwa pale, tumeweza kufanya kushowcase kazi zetu kiasi ambacho mpaka halmashauri ya Tanga ikapata ushindi, unaona. Kwa hiyo sio tu kazi za mikono, lakini angalia chakula, angalia namna wanavyo sasa hivi tumeanza kuweka emphasis zaidi kupromote utamaduni. Yaani tunajaribu kurevive zile tamaduni za Tanga ambazo zilibeba pride ya Tanga. Na ukiangalia kwa mfano Swahili Lounge au Binti Saad, wao wamerudi straight to the basic. Na vitu wanavyofanya sasa hivi is to showcase. Manake ni kwamba hata utamaduni wa Tanga sasa utaanza kusikika kwenye mataifa tofauti Na watu ambao wako touched na hii tunategemea kuwaona wakija kwenye maonyesho sasa.
Nikushukuru anti.
Asante sana.
Haya, tuendelee kutazama tazama kazi. Bado tuko hapa tunatembelea katika mabanda ya wafanyabiashara na wajasiriamali waliopo katika msimu huu wa 8, na kadri ambavyo tutakuwa tukikutana na watu mbalimbali tutakuwa tukikuletea interview kali ili uweze kujionea mwenyewe kile ambacho kinaendelea hapa. Mimi naitwa Mshenga the Host, nyuma ya kamera yuko Sam na kila kitu kinakwenda poa. Au vipi eh? Wakati nikiwa hapa nimekutana na moja kati ya watembezi ambao wamekuja hapa katika siku ya kwanza kabisa kwa ajili ya kununua bidhaa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Amina Isa.
Amina, umetokea maeneo gani?
Maeneo ya barabara 10.
Umefika hapa leo ikiwa ni siku ya kwanza. Umekuja kununua bidhaa gani hasa?
Vitu tu mbalimbali vitakavyonivutia.
Ndio umefika. Umeshatembea tembea?
Nimetembea tembea.
Nini hasa kimekuvutia zaidi?
Vitu tu mbalimbali vingi na vizuri. Ndio
Umefika pale kwenye kupiga piga ngoma nini?
Bado ndo nimeanza kuzunguka.
Ndio umeanza kuzunguka. Unatarajia kitu gani ikiwa ni siku ya kwanza na unatamani kuona nini katika eneo hili?
Natarajia kuona vitu vizuri na kupata vitu vizuri vilivyo hapa.
Yeah. Binafsi yako unapenda vitu vya asili kwa maana vinavyotengenezwa kwa mikono au unapenda vitu vile imported vya kuagiza? Wewe unapenda vipi?
Napenda vya asili.
Na unatarajia utavipata?
Ndio, nitavipata, vipo.
Okay.
Yeah.
Basi haya, nikushukuru.
Haya, asante sana.
Haya.